Baba Askofu Kanisa, Your Excellency Stephen Musyoka, Honorable Wamalwa Kijana, Honorable Eugene Wamalwa, Honorable Muturi na waheshimiwa wengine wote na gavana rafiki yangu sana Bwana Kang'ata. Leo mambo ni mabaya, siwezi kusema mko namna gani. Najua kila mmoja hapa anahuzunika, na huzuni tulio nao ni kwamba kuna watu wanataka kufuruga dola la Kenya irudi kuwa dola ambalo halieleweki, na sisi hatutakubali hayo. Huyu kijana alipopigwa risasi, nikaona kwa TV asubuhi yake, niliamuka asubuhi sana nikaenda Kenyatta National Hospital kumwangalia, nikakutana na babake, tukaenda, lakini nikifika pale wakanizuia kumuona, na hapo ndio nilijua kwamba huyu kijana labda ameshaenda, ni mashini inafanya kazi, ni mashini ilikuwa inafanya kazi. Lakini pole sana kwa wazazi, kwa sababu huyu kijana alikuwa anajitegemea, alikuwa anatafuta vile ataishi na alikuwa anajitegemea. Na mimi nimekuja hapa kwa mambo machache sana. La kwanza ni kuomboleza, ni kutoa rambirambi zangu na kumuombea huyu ndugu wetu kijana mdogo, Mungu amsamehe dhambi zake, ampokee kwenye ufalme wa mbinguni, na abariki familia, na Mungu mwenyewe mwenye uwezo ambao hatuwezi kuelewa vile alisaidia Job, asaidie familia kwa njia yake ambayo anaelewa mwenyewe. Jambo la pili, nimekuja hapa ni maneno ya kusema kuna Wakikuyu, sijui kuna wanini, kuna nini. Hiyo maneno hatunaikemea. Kenya ni moja, na nimekuja hapa kama mtu wa Busia nijulikane kwamba mimi sitambui siasa ya kutenga watu. Hiyo siasa ilikufa, na hii majenzi wamekuja kutuambia kwamba kabila yao ni Wakenya. Juzi wamezika Odhiambo kule Kisumu. Wamezika watu wengi sana Kenya hii. Mimi Busia saa hii kuna vijana watatu wanaenda kuzikwa wiki ijayo, walipigwa marisasi. Na hiyo sio vizuri. Na hii mambo ya kutumia marisasi ovyo ovyo haikubaliki. Risasi sio chumvi ambayo unaweka kwenye chips. Risasi inaua watu. Ukienda kwa kipengele cha 146 inasema kwamba rais anaweza kuresign. Na ndio maana tunakuomba uondoke. Huko nyuma walikuita za kura, tuchukue kura, tupige kura tumuondoe Bwana Kasongo. Jambo la pili, mnasema Kasongo, mnasikia? Hatuwezi kutoa Kasongo alafu anaenda kwake, hapana. Kasongo ataenda Kamiti, apende asipende. Huko nyuma alisema ataweza hatapatiana mamlaka kwa watu ambao wanampinga. Labda nafikiria atakuwa ametoroka. Sisi tunaomba kwamba tuhakikishe kwamba Kasongo anaingia jela. Hiyo ndio itakuwa funzo kwa Wakenya wote ya kwamba ukipewa mamlaka lazima utumikie wananchi. Na mwisho kabisa, mambo ya kupiga watu risasi, mambo ya kufanya kutumia bunduki vibaya. Mimi naomba askari polisi mkatae huo mwito. Mkatae huo mwito, mhakikishe kwamba hii nchi Wakenya wanakaa kwa usalama. Na mambo ya kutumia majangili kuuzia Wakenya uoga inataka iishe. Nasikia area hii wameuzia watu uoga mpaka watu wameogopa kufungua maduka. Hiyo haitakubalika. Wakenya ni watu wamoja kutoka popote nchi hii, na Mkenya ana haki ya kukaa mahali popote. Kama mimi nikisimama hapa, kuna kijiji hapa kinaitwa sijui Mkuria. Kuna dada wa babangu ameoleka hapo na amezaa vijana na ni Wakenya. Sasa utawaita watu gani? So mambo ya kusema kuna Wakikuyu hapa na wanini, hapana. Hakuna Mkikuyu. Hii Kenya ni ya Wakikuyu. Vijana wametoka nje kusema kwamba Kenya ni yetu sote na itawaliwe kama nchi moja. Na mimi naungana na wale wote ambao wanamkemea Kasongo kusema kwamba wewe haustahili kuendelea. Kaa sivyo mambo itakushinda. Harambee!
Harambee! Harambee! Na nataka pia kuambia, alafu mimi nilisimama na Riggy G nikasema kwamba kwa hiyo vipengele 11 yote nilipiga no, kwa sababu tulitumia sheria mbaya kuimpeach Riggy G. Katiba inasema kipengele cha 150 kinasema kwamba sheria ambayo inatumika kuimpeach president. Hatukubadilisha hiyo sheria. Tulimpeach Riggy G ni kama yeye ni president. Na ukiona mashtaka yote ilikuwa kama kulikuwa na mashtaka yote, ilikuwa mashtaka ya kupeleka kwenye president hawezi akapelekwa mahakamani. Ndio maana tunamuimpeach kupitia kwa ile sheria yenye iko. Lakini kama mnataka kuimpeach vice president, lazima sheria ambayo itaimpeach vice president. Na kufika sasa hatuna hiyo sheria, na kwa sababu ya hiyo nilisema kwamba mimi sitarusha jiwe kupiga mtu ambaye hajapata haki. Napatiana shilingi milioni 10 kwa kila senator kupiga kura. Na hiyo ndio ilikuwa ukweli wa mambo. Tusidanganyane. Na nyinyi wananchi mkae mkijua kwamba bunge limesha tapelewa. Hatuna bunge. Msimame mkijua mko kivyenu, kwa hivyo mchukue kura na msimame imara na hapa akihubiri. Askofu alisema rubbish in, rubbish out. Rubbish in, rubbish out. So mkipiga kura mhakikishe kwamba hamtaingiza rubbish. Harambee!